Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, karibu tena. Ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, tafadhali subscribe, like, kisha ucomment. Madhara ya kulala na feni. Wengi wetu tumekuwa na mazoea ya kulala na feni, haswa katika sehemu za joto. Feni zinawafanya wafanyabiashara wa mikoa hiyo kunufaika, kwani zimekuwa na wanunuzi wengi sana. Feni kama vifaa vingine ikitumika ipaswavyo, basi inaweza kuwa faida kwa mwanadamu, lakini pia inaweza kuwa madhara kwa baadhi ya watu. Yafuatayo ni madhara yanayoweza kumpata mtu anapolala akiwa ameiwasha feni. Kwanza, kupungua maji mwilini. Pili, kupata asma kwa mwenye asma. Tatu, maumivu ya shingo, hata kifo cha ghafla. Haya ni machache tu. Sasa basi, kulala na feni sio kila mara huwa madhara, mara nyingine huwa faida. Hizi hapa faida chache. Kwa baadhi ya watu wengine hupenda kulala kwenye vyumba vyenye sauti nzuri kama vile mziki laini, sauti ya mvua, hata sauti ya feni. Kwa baadhi ya watu husema feni husaidia unapolala imewashwa taratibu, hata kama hapana joto, husaidia kupata usingizi mzuri. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu tu. Msikilizaji, mtazamaji na msikilizaji, ama kwa hakika madhara ya kulala na feni ni mengi zaidi kuliko faida. Madhara yake ambayo husababisha kifo cha ghafla kwa mwenye kutumia kulala na feni. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, sote tunakubaliana na haya. Ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, tafadhali tunakuomba subscribe, like, kisha ucomment.